اخترتها ذات الخلق والدين وعشقتها، دي قمر وأصل متين. زوجتي حبيبتي انتي نور العين، زوجتي حبيبتي يكفيكي شر العين، زوجتي حبيبتي انتي نور العين، زوجتي حبيبتي يكفيكي شر العين. بدعك يا ربي نرزق بنات وبنين، نرزق بنات وبنين. اخترتها ذات الخلق والدين وعشقتها، دي قمر وأصل متين، هي الوحيدة قلبي ده مايل لها، هي الوحيدة بقلبي ساكن حبها، هي الوحيدة قلبي ده مايل لها، هي الوحيدة بقلبي ساكن حبها. طول عمرها مناها ترضي ربها، بدعك يا رب يا رب تسعد قلبها. اخترتها ذات الخلق والدين وعشقتها، دي قمر وأصل متين. كل يوم بيعدي بشكر ربنا جمع قلوبنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ahsa kulla shay'in adada wa ja'ala likulli shay'in amada wa la yushrik fi hukmihi ahada wa khalaqa al-jinna wa ja'alahum tara'iqa qidadan khassa. Walakal hamdu bima hadaitana, walakal hamdu bima satartana, walakal hamdu bil Qur'an, walakal hamdu bil ahli wal mali, walakal hamdu bil ma'afat, walakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radita ya ahla at-taqwa wa ya ahla al-maghfira. Amma ba'd, ndugu wapendwa watazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii ya kuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha Al-Iman wal-Ilm, tukiwa katika mwendelezo wa durusu zetu au wa darsa zetu za kukumbushana au za kusomeshana kitabu ambacho kwamba kinachohusiana na masala ya ndoa. Walillahi alhamd, tukiwa leo ni darsa yetu ya 7 kuhusiana na kipindi kama hiki chetu tunachokiendeleza. Walillahi alhamd, katika kipindi kilichopita tulikwenda kugusia adabu ya 4 ambayo kwamba tulisema ni yale yanayosemwa wakati mume na mke wanakuwa ni wenye kuonana, kipi mume atakiwa awe ni mwenye kukisema. Na vile vile tukasema katika adabu ya 5 ni jinsi gani anatakiwa awe ni mwenye kumwingilia mke wake. Na vile vile ya 6 tukagusia nukta ya 6 au Adabu ya sita kwamba tahrimu dubur, uharamu wa kumwingilia mke wako sehemu iliyoharamishwa ambayo kwamba ni sehemu ya nyuma. Leo insha Allah tutaingia, Allah akituwezesha, katika adabu ya saba. Adabu ya saba asema Sheikh Al-Albani rahimahullah, alwudhu baina aljimaaini, kutawadha baina ya jimaa mbili. Hapa atueleza ya kwamba katika hii adabu, kwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa kuwaingilia wake zake au mke wake kwa kadri anavyoweza, bimaana akishamaliza lile tendo la kwanza, ikiwa yuwataka kuingia katika tendo la pili, wenyewe wasema second round. Kwa hivyo katika kitendo cha kwanza na kitendo cha pili, hapa katikati patakiwa yule mwanamume au yule mume awe ni mwenye kutawadha. Kiufupi ni kwamba yule mwanamume akishamaliza lile tendo la ndoa, akitaka tena kurudi katika raundi ya pili, basi asema Sheikh Al-Albani kwamba atatakiwa awe ni mwenye kwenda kutawadha kisha aingie katika tendo la pili. Akasema Sheikh Al-Albani, wa idha ataha fi al-mahali al-mashru', na atakapomuingilia mke wake katika nikaha ya sahih, bimaana akamwingilia mke wake wa halali, thumma arada an yauda ilaiha, kisha akataka awe ni mwenye kumuingilia tena, tawadhaa, basi awe ni mwenye kutawadha. Sheikh Al-Albani atuambia ya kwamba yule mwanamume akimuingilia mke wake kisha akataka tena kumwingilia kwa mara ya pili, basi anatakiwa awe ni mwenye kutawadha. Kwa ushahidi gani kuhusiana na jambo kama hili? Alipokea aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha ata ahadukum ahlahu, atakapomuingilia mmoja wenu mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka kumrudia tena, basi Bwana Mtume asema faliyatawadha, basi awe ni mwenye kutawadha. Bainahuma wudhua, baina yake udhu, bimaana katika tendo la kwanza na la pili katikati awe ni mwenye kutawadha. Maana akishamaliza kitendo cha kwanza ataka kuingia katika tendo la pili, kabla kuingia katika tendo la pili basi anatakiwa awe ni mwenye kutawadha. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, wudhuahu liswala, atawadhe udhu kama ule udhu ambao kwamba anaokwenda kuswalia. Tayib, hapa katika hii adabu ya saba tumeona ya kwamba mwanamume ambaye kwamba anaitaka kumuingilia mke wake kwa mara ya pili, basi kabla kumuingilia anatakiwa awe ni mwenye kwenda kutawadha udhu ambao kwamba ni ule udhu wa kawaida ambao kwamba anautumia katika kwenda kuswali, maana utatawadha udhu wa kawaida. Tayib, katika hii hadithi idha ata ahadukum ahlahu, wanazuoni walikusudia nini katika udhu kama hii? Mal muradu bihadha alwudhu? Wasema wanazuoni fihi masail, kuna masail kuhusiana Na makusudio ya udhu ambao kwamba uliokusudiwa hapa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakasema almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza yanayohusiana na makusudio ya udhu ambao kwamba uliokusudiwa katika hadithi kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasema mas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, dhahaba jamahir ahlul ilm, walienda jamahir ya wanazuoni, ila anna almuradu bilwudhu, kwamba makusudio ya udhu ambao kwamba uliotajwa katika hadithi kama hii, wasema kwamba alwudhu alshar'i ma'ruf, ni udhu ambao kwamba ni wa kisheria unaojulikana, bimaana ni ule udhu ambao kwamba tunaotawadha, tunaokwendea nao kuswali, ni udhu ambao kwamba ni maarufu. Kwa hivyo jamahir ya wanazuoni wasema kwamba makusudio ya udhu iliyotajwa katika hadithi kama hii ni ule udhu ambao kwamba unaojulikaniwa wa kisheria, kuanza kwa nia, kwa kusudia moyoni, na mwisho kumalizia miguu, ni udhu ambao kwamba unaojulikaniwa. Lakin khalafa baadhi almalikia wa ashabu arrahawi, baadhi ya Malikia na watu ashabu arrahawi walikhalifu kauli kama hii ya jamahir, wakasema kwamba ila anna almuradu bilwudhu, makusudio ya udhu ambayo kwamba iliyotajwa katika hadithi kama hii ni izalatu najasa, kuondosha najisi. Kwa hivyo baadhi ya Malikia na ashabu arrahawi walisema kwamba makusudio ya udhu katika hadithi kama hii ni kuondosha najisi, la anna almuradu bihi alwudhu alshar'i, sio kwamba muradi ni udhu wa kisheria. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba baadhi ya almalikia na ashabu rahawi walikhalifu ile kauli ya jamahir, wakasema kwamba sio udhu wa kisheria bali ni kuondosha najisi. Ma huwa kaulu rajih? Ni ipi hiyo kauli ambayo kwamba ni rajih? Wasema wanazuoni wasawab, na sawab, jambo ambalo kwamba ni la sawa, ni kaulu ljamahir, ni kauli ya jamahir kwamba ndiyo kauli ya sawa, ambapo kwamba kauli yao ni kwamba ni udhu wa kisheria. Tayib, ama tukiingia katika masala ya pili, kwani tulisema makusudio ya udhu kuna masail, tukataja masala ya kwanza ndio hiyo, na sasa ni almasalatu athania, masala ya pili. Nini hukumu ya udhu kama huu? Wakasema ajmaa alulama ala anna hadha alwudhu laysa biwajib. Wanazuoni wasema kwamba ajmaa alulama, kwamba walikubali wanazuoni au ajmaa alulama ala anna hadha alwudhu laysa biwajib, kwamba huu udhu sio udhu wa lazima, bimaana sio lazima kutawadha. Bimaana wengine wanaweza kusema kutawadha naweza kupata dhambi. La, udhu kama huu, kama walivyosema wanazuoni kwamba sio udhu wa lazima. Tayib, na tutakuja kueleza zaidi hapo mbeleni. Tayib, ndugu mtazamaji, hii ndiyo adabu ya saba. Utawadhe ikiwa unataka kuingia katika tendo la pili, uwe ni mwenye kutawadha baina ya vitendo viwili vya jimai. Tayib, tukiingia katika adabu ya nane, tukiingia Katika adabu ya nane, kabla kuingia katika adabu ya nane, Sheikh Ibn Uthaymin aliwahi kuuliza swali, idha jamaa rajulun zawjatahu wa arada al'uda marratan thaniya famadha yulzimuhu? Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah aliulizwa swali kama hili, atakapoonana mwanamume kuonana na mwanamke katika kitendo cha ndoa, kisha wa arada al'uda marratan thaniya, kisha akataka kurudi kwa mara ya pili, famadha yulzimuhu, inamlazimu nini? Hili swali aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymin, na hili ndio ikawa ni jawabu lake aliposema, faajaba biqaulihi, akajibu kwa kusema hahuna thalatha maratib, hapa kuna maratib matatu. Akasema alula, martaba ya kwanza katika hayo maratib tatu, akasema kwamba ya kwanza an yaghtasila qabla an yaud, huyu mwenye kutaka kurudi katika tendo la pili awe ni mwenye kuoga kabla hajaingia katika tendo la pili. Wa hadhihi akmalu almaratib, na huu huku kuoga ni martaba ambayo kwamba iliyokamilika, bimaana kabla hujaingia katika raundi ya pili uwe ni mwenye kuoga, kisha ndio uingie katika raundi ya pili. Asema Ibn Uthaymin kwamba martab kama hii ni martab ambayo kwamba iliyokamilika. Ama almartabatu athania, martaba ya pili, asema Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, an yaktasira ala alwudhu fakat, yule mwenye kutaka kurudi katika mrudio wa pili itamtosheleza yeye kutawadha peke yake. Kama tulivyosema hapo nyuma, atatakiwa atawadhe udhu wa kisheria. Kwa hivyo hapa akasema Ibn Uthaymin rahimahullah ni kwamba atatosheleza kuwa ni mwenye kutawadha peke yake kabla an yaud, kabla hajarudi katika tendo la pili. Wa hadhihi duna ula, na akasema Ibn Uthaymin kwamba hii ni martaba ambayo kwamba ni duna, iko chini kuliko ile martaba ya kwanza ambayo kwamba ni al-ightisal, kuoga. Ya tatu, martaba athalitha, martaba ya tatu, asema Ibn Uthaymin rahimahullah, an yauda biduni al-ghusli wala udhu, awe ni mwenye kurudi katika tendo la pili pasi na kuoga wala kutawadha. Martaba ya kwanza tumesema awe ni mwenye kuoga, na tukasema ni kwamba, au akasema Sheikh ni kwamba ni martaba ambayo kwamba iliyokamilika utakapooga. Ama ya pili akasema ni kwamba itakutosheleza wewe tu ukitawadha. Na hii ya tatu akasema waweza kumrudia mke wako pasi na kuoga wala kutawadha. Wa hadhihi, akasema Sheikh Ibn Uthaymin, anna wa hadhihi adna almaratib, ni kwamba ni maratib ambayo kwamba iko chini sana kuliko ile ya kwanza na ya pili. Lakini akasema wa hiya jaiza, yafaa, ni jambo ambalo kwamba ni jaiz, waweza kurudi katika round 2 pasi na kuoga wala kutawadha. Lakini akasema Ibn Uthaymin, lakini al-amru alladhi yambaghi, jambo ambalo kwamba linalotupasa atafattana lahu, kulifahamu, jambo ambalo kwamba linatupasa sisi tulifahamu, an la yanama, mtu asilale, illa ala ahadu at-taharatain, isipokuwa katika moja katika hizi tahara mbili, imma alwudhu au alghusl, ima atawadhe au awe ni mwenye kuoga kabla ya kulala. Maneno haya ya Ibn Uthaymin utayapata katika Majmuu al-Fatawa Ya Sheikh Ibn Uthaymin, mjeledi wa 11 safha 230. Khilasatul qawl, kufupisha maneno haya ya Ibn Uthaymin ni kwamba kwa yule ambaye kwamba anayetaka kumrudia mke wake kwa mara ya pili, kuna maratib tatu ambazo kwamba anatakiwa awe ni mwenye kuzifuata katika tatu kama hizi. Ya kwanza ni kwamba akishamaliza tendo la kwanza, akitaka kuingia katika tendo la pili, kabla kuingia aende akaoge. Akimaliza kuoga arudie, aje arudi katika tendo la pili. Ama katika maratibu ya pili, akimaliza tendo la kwanza, akitaka kuingia katika tendo la pili, kabla kuingia awe ni mwenye kutawadha wudhu ambao kwamba ni wa kisheria, kisha aingie katika mchezo wa pili. Na ya tatu tukasema ni kwamba yaweza kuingia katika mchezo wa pili bila kutawadha wala kuoga, na ni jambo ambalo kwamba ni jaiz kama alivyosema Sheikhuna Ibn Uthaymin rahimahullah. Tayib, ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndio ilikuwa ni adabu ya saba, kutawadha kabla ya kuingia katika mwingilio wa pili. Tayib, tukiingia katika adabu ya nane, alghuslu alafdal. Asema Sheikh Ibn Uthaymin, afwan, asema Sheikh Al-Alban, alghuslu afdal, kuoga ni bora. Bimaana adabu ya nane katika adabu za ndoa ni kuoga kabla hujaingia katika tendo la pili. Asema Sheikh Al-Alban, lakini alghuslu afdal, lakini kuoga ni bora zaidi. Lakini alghusl afdal, lakini kuoga ni bora zaidi, min alwudhu, kuliko udhu. Lihadithi Abi Rafi' anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi iliyosimuliwa na Rafi' kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tafa dhata yaumin ala nisaihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwazungukia wake zake siku moja. Yakhtasilu inda hadhihi wa inda hadhihi, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akioga kwa mke huyu, kisha akienda kwa mke mwingine, akimaliza yuaoga. Kama tunavyojua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wake kadhaa. Katika kila mwanamke, katika kila mke anayekwenda akimaliza tendo la ndoa yuaoga. Akienda siku hiyo hiyo moja, akienda kwa mke wa pili, akimaliza tendo la ndoa alikuwa ni mwenye kuoga, hivyo hivyo mpaka kuwamaliza wake zake. Qal Abi Rafi' akasema, faqultu lahu, nikasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ala taj'aluhu ghuslan wahida, je, usiifanye kwamba iwe ni josho moja? Bimaana ukionana na mke wako wa kwanza, ukienda ukaonana na wa pili na watatu, mpaka ukawamaliza haja yako, kisha ukawa ni mwenye kuoga josho moja, kuliko kuoga kwa yule wa kwanza, ukaenda wa pili ukaoga, ukienda kwa watatu ukaoga. Kwa nini usifanye kwamba tu ni ukaonana na wake zako wote, kisha utakapomaliza uwe ni mwenye kuoga? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu akasema, hadha azka wa atyab wa athhar, huu ni utakaso na ni bora na ni usafi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu kwa kumwambia kwamba hivi ninavyofanya mimi ni utakaso na ni bora na ni usafi. Katika kutushereheshea maneno kama haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abu Muhammad Mahmud bin Ahmad bin Musa bin Ahmad bin Hussein aliyekufa mwaka wa 855 Atushereheshea maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sharh ya Sunani Abi Daud mjilid wa kwanza safha 494, asema wa qawluhu hadha azka, na kauli yake aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadha azka ay amdaha ila Allahi, bimaana aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huu ni utakaso, bimaana Sheikh atuambia au Abu Muhammad atuambia kwamba maanake amdaha ila Allahi ni jambo ambalo kwamba lililosifiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa atyab, maana yake lilkalbi, bimaana ni bora, ni ubora katika moyo. Wa athar, na akasema athar ay lilbadani, bimaana ni usafi wa mwili. Tayib, ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo adabu ya saba, ndiyo adabu ya nane, bimaana kuoga ni bora zaidi. Tukiingia adabu ya tisa, asema ikhtisalu zawjaini ma'an, ni wanandoa kuoga pamoja. Hii ni sunna ambayo kwamba wanandoa wengi wamekuwa ni wenye kuigura. Katika sunna za wanandoa ni kuwa ni wawe wenye kuoga pamoja. Akasema Sheikh Al-Albani, wayajuzu lahuma an yaghtasila ma'an fi makanin wahida, na inajuzu kwa hao wanandoa, kwa mume na mke, wawe ni wenye kuoga pamoja fi makanin wahid, katika sehemu moja, bimaana wakaingia katika bafu wote wawili wakawa ni wenye kuoga. Wafihi ahadith, na kuna hadithi ambazo kwamba zinaonyesha kwamba ni jaiz wanandoa kuwa ni wenye kuoga. Hadithi ya kwanza iliyosimuliwa na Nana Aisha radhiyallahu anha qalat, asema kuntu aghtasil ana wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Nana Aisha radhiyallahu anha asema, na huyo ni miongoni mwa wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema nilikuwa nikioga mimi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min inai baini wa bainahu wahid, katika chombo ambacho kwamba kilikuwa kiko katikati baina ya Mtume na baina ya Aisha, chombo kimoja kilikuwa kiko katikati. Takhtalif aidina fihi, yalikuwa mikono yetu yakipishana, bimaana Bwana Mtume alikuwa anapochota maji akitoa na Aisha yatia mkono, atia chombo chake na yeye anakuwa ni mwenye kuchota maji, bimaana mikono yalikuwa yakipishana katika kuoga au katika kuchota katika maji. Asema na Aisha radhiyallahu anha, fayubadiruni hatta aqul, na alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinishinda, hatta aqul, mpaka nikasema da'ali da'ali, niachie mimi, niachie mimi. Na Aisha radhiyallahu anha alipomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamshinda katika kule kuoga, akamwambia nibakishie, nibakishie, bimaana ambakishie yale maji asiyo ni mwenye kuyamaliza. Qalat, akasema na Aisha, wahuma janubani, na walikuwa na au tulikuwa sote wawili tuko na janaba. Tayib, hii ni hadithi ya kwanza ambayo kwamba inayotuonesha ya kwamba wanandoa ni sunna. Wanandoa ni sunna kwa wao wawe ni wenye kuwa wanaoga pamoja, pamoja na kwamba sunna kama hii wengi wa wanandoa wamekuwa ni wenye kuidura. Kwa sababu gani? Kila mtu yuenda mbio na maisha, hana time, hana muda. Utamwona yeye mbio na maisha, akiingia oge atoke, aende kazini, wa halum aljar. Lakini usawa ni kwamba ni mume na mke watakiwa wawe ni wenye kuoga pamoja, kama tulivyoona hapa Nana Aisha radhiyallahu anha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wakioga pamoja. Hii ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Hafidh fi al-Fath, akasema Imam Hafidh katika kitabu cha Fath mjeledi wa kwanza safha 290 asema istadalla bihi ad-Dawudi ala jawazi an-nadharu rajulu ila aurati imraatihi wa aqsihi, kwamba alitolea hoja Ad-Dawudi kwamba yajuzu kwa mume kuangalia uchi wa mke wake na kinyume chake, bimaana mume yaweza kumwangalia mke wake na mke yaweza kumwangalia mume wake. Wayuayiduhu ma rawahu Ibn Hibban min tariqi Suleiman bin Musa, na anayatilia nguvu au anaitilia nguvu kwa yale ambayo kwamba yaliyopokelewa na Ibn Hibban kutoka au katika njia ya Suleiman bin Musa, annahu suila, kwamba aliulizwa ani rajulin, kuhusu mtu yandhuru ila farji imraatihi, kwamba anamuangalia au anaangalia farj, utupu wa mke wake. Haya masala ni kuhusu je, mume au mke afaa kuangalia utupu wa mwenzake? Ndio tukauliza swali kama hili. Faqal, akasema saaltu Ataa, nilimuuliza Ataa. Faqal, Ataa akasema saaltu Aisha, nikamuuliza nana Aisha radhiyallahu anha, fadhakarat hadha alhadithi bimaanaha. Aisha radhiyallahu anha akataja hii hadithi ambayo kwamba tuliyosoma, bimaana walikuwa wakiangaliana sehemu zao za siri. Wa huwa nasu fil mas'ala, na hii ni dalili katika haya mas'ala. Qultu, Sheikh al-Albani akasema wa hadha yadullu ala butlani ma rawa anha radhiyallahu anha annaha qalat, na hii ni moja katika mabatilisho kwa yale yaliyopokewa kwa nana Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kwamba alisema ma raaitu auratan rasul sallallahu alayhi wasallam qatta, sijawahi kuona uchi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabisa. Asema Sheikh al-Albani kwamba haya maneno ambayo kwamba tuliyasema kwamba nana Aisha radhiyallahu anha asema hajawahi kuona uchi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabisa, ni maneno ambayo kwamba ni ya batil, sio maneno ya nana Aisha radhiyallahu anha, bali ni maneno ya batil. Bimaana ukiangalia katika hii hadithi nana Aisha radhiyallahu anha yeye mwenyewe asimulia kwamba alikuwa akioga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, kwa hivyo bimaana ni jambo ambalo kwamba ni jaiz mume kuangalia utupu wa mke wake na mke kuangalia utupu wa mume wake. Tukimalizia na kauli ya Ibn Qudama kuhusiana masala kama haya ya mume kuona au mke kuona utupu wa mwenziwe, asema Ibn Qudama katika kitabu chake cha Al-Mughni safha mjelid wa 7 safha 77, asema wayubahu likulli wahid min azawjaini, na ni mubah, ni jambo ambalo kwamba ni la mubah kwa kila mmoja katika wanandoa, an-nadharu ila jamii badani sahibihi, kutizama mwili mzima wa mwenzi wake. Bimaana mume ni sawa kwake yeye kuangalia mwili mzima wa mke wake, walamsuhu, na vile vile kuugusa ule mwili ni jambo ambalo kwamba la juzu kwa mume, Hata alfarji, mpaka kufanya, mpaka nini? Mpaka utupu. Bimaana mume yuweza kuangalia ule utupu wa mke wake, na vile vile yuweza kuugusa ule utupu wa mke wake. Akasema Ibn Qudama, walianna alfarji, kwa sababu ya utupu, yahilu lahu alistimta'u bihi, ni halali kwake yeye kufanya istimtaa, kwa lugha nyingine kufanya romance kwa mke wake. Fajaza an-nadharu ilaihi, kwa ajili hii ikawa ni jaiz, inajuzu kuangalia, walamsuhu, na vile vile kuigusa ile tupu ya mke wako. Kabakiyatil badani, ni kama bakia, ni kama mwili mwingine. Bimaana ile sehemu ya farji ni sawasawa na sehemu nyingine katika mwili wa mke wako. Tayib, ndugu mpendwa mtazamaji, hii ndiyo hadithi ya kwanza ambayo kwamba tuliyoisoma ya kuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuoga na wake zake. Kwa hii hadithi moja ambayo kwamba tuliisoma, naona itakuwa ni yenye kutosheleza, japo kuna hadithi ya pili, lakini nimeonelea kwamba hii itakuwa ni yenye kutosheleza. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, tujaribu sana kuihuisha au kuifufua sunna kama hii ya mume na mke kuwa ni wenye kuoga pamoja. Lakini ndugu mpendwa mtazamaji, kama tunavyofahamu ya kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa ni wenye kuishi katika nyumba za kupanga. Bimaana waweza kuona nyumba moja kunaishi kama watu wa 4 5, wote wamepangisha, choo wanachokitumia ni hicho hicho kimoja. Sasa utaangalia hali pale itakuwa vipi? Je, tukioga mimi na mke wangu katika sehemu kama hii, itakuwa kuna madhara yoyote au kuna maudhi yoyote kwa wale majirani ambao kwamba tuko nao pale? Ikiwa utaona kuna maudhi au kuna jambo ambalo kwamba litakuwa ni la kero, basi ni aula ukawa ni mwenye kujiepusha. Lakini ikiwa unaishi katika nyumba wewe na mke wako, self-contained, uko wewe na mke wako, basi ni bora kuitekeleza sunna kama hii bila ya wasiwasi. Kwa hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, mpaka hapa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima, tutakuja kuendelea. Na pia napenda niwaambieni tuweni na subra, kwa sababu mambo mazuri hayataki haraka, kwani kila siku tunachukua muda kiasi, hatutaki kuchukua muda mrefu. Muhimu ni kwamba tunataka tupate faida kuhusiana na masala kama haya ya ndoa. Kwa hivyo leo tumezungumza adabu tatu. Tukasema adabu ya kwanza ni yule mwanamume ambaye kwamba anayetaka kurudi urudio wa pili, au ni mwenye kutawadha kabla ya kurudi katika ule urudio wake wa pili, na tukabainisha masala kama haya ya udhu. Na adabu nyingine au ya nane ni kwamba kuoga ni bora zaidi. Na tukasema adabu ya tisa, mume na mke kuoga pamoja. Mpaka hapa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima, tutakuja kuendelea na adabu zilizobakia. Mpaka hapa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fiik.